Poa.
Hongera kwa mchezo mzuri.
Asante.
Bwana, bonge ya bao umefunga leo katika nafasi ambayo adimu kwa striker mwingine anaweza asitumie. Unajisikiaje mara leo kufunga goli la kimataifa?
Najisikia faraja sana kuisaidia timu yangu kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Biashara watu pengine hawakutarajia kuona hiki kiwango ambacho mmekicheza leo, hasa katika uwanja wa Mkapa ambao unatumiwa na timu kubwa. Uwanja ambao umeweka historia kwamba anapokuja hapa mtu hatoki. Nyinyi kama Biashara mlikuwa mnawaza nini kuelekea kwenye mchezo huu kutokana na wenzenu tayari washatumia uwanja vizuri?
Kikubwa ni kumsikiliza mwalimu. Yaani vile vyote unavyoona tunavyofanya uwanjani ni kumsikiliza mwalimu. Kusikilizana wenyewe ndo siri ya urembo ya kupata matokeo ambayo umeyaona.
Ni kipi ambacho kilikufanya uwe bora leo? Kwa sababu unajua umecheza na watu ambao tayari mili yao ni mikubwa, ukiangalia mili yetu ya Tanzania ni midogo, lakini mkaweza kuwatawala katika kila eneo.
Kikubwa niseme ni kujituma tu. Yaani unajua unapokuwa unamsikiliza mwalimu, unafanya mazoezi kwa bidii, lazima tu utacheza vizuri na Mungu pia anakusaidia, na kusikilizana ndani ya uwanja inakuwa ni
Mchezo umemalizika, unaonaje mchezo wa marudiano baada ya hapo? Kwa sababu tayari umeshawaona ni wachezaji wa aina gani.
sahihi. Mchezo wa marudiano sisi wenyewe tunategemea matokeo mazuri kwa sababu tunaenda kwao, japokuwa bado hatujajua mazingira yatakuwaje, lakini sisi inabidi tukapambane, hatuna namna.
Una neno gani la kuambia Watanzania ambao wana matarajio makubwa na Biashara United kwa msimu huu?
Cha msingi cha kuambia fans wetu ni kwamba wazidi kutupa sisi support kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Yaani wasikate tamaa hata pale tunapokuwa tumepata labda matokeo ambayo ni mabaya, wasikate tamaa, wazidi kutupa sisi support, ndo kila kitu.
Okay, shukrani.
Asante.